Wapo wengi waliobahatika kufikia viwango vikubwa sana, kuheshimiwa, lakini ukiangalia chini yao yupo mama aliyewezesha haya kutokea. Zipo familia ambazo kwa sasa zimefanikiwa na zinapata sifa, lakini ukichunguza unakuta kwamba familia hizi zilipata mafanikio baada ya kina mama fulani pengine kuolewa ndani ya hiyo familia. Kuna familia ambazo zilikuwa hazisali, kuna familia kazi zao ni kuamini amini tu, ushirikina tu. Ameingia mama ambaye anasali, ameolewa huko, amebadilisha mfumo mzima, watu wameanza kuungama, watu wameanza kusali. Na mama pengine hata kuongea chochote, alikuwa anasali tu sala zake, anaenda kanisani, anashika taratibu zake, hamhukumu mtu. Lakini watu walivyoona tu ile roho yake jinsi ameolewa anavyosali, mume akaanza kujiunga, watoto wakazaliwa, akaanza kuishi, mpaka ndugu wa familia akaanza kumuiga huyo mama. Kwa hiyo wapo kina mama walioolewa kwenye familia fulani wamebadilisha mpaka ukoo mzima, watu wameanza kusali. Tunawashukuru sana kina mama ambao wameolewa kwenye baadhi ya familia na kuzibadilisha na kuzifanya ziwe na roho ya kumcha Mungu. Hivyo kuna kina mama walioolewa kwenye familia fulani na mwishowe wamezifanya zile familia zikabadilika kabisa kiuchumi hata na kiroho.